100.
Eh.
Kwa bahati mbaya Wanogo wakauawa, Washosho, Rasta, Madheri, Cheruiyot.
Mm. Eh.
Ndio.
Nilipoona mikuki ya bunduki wakati ule, unajua wakati wa serikali ya Moi ukisikikana uko na bunduki unauawa hapo hapo.
Mm. Ulikuwa unapigwa.
Kabisa. Eh.
Unapigwa wakati wa hiyo namba fresh squad.
Mm.
Yes.
Sasa mimi nilikuja nikagundua kumbe naweza anzisha kazi ambaye haina watu wengi.
Ha, na haikasirishi watu.
Eh.
Na ala kazi ambaye sisumbuani na mtu.
Eh.
Eh.
Sasa nikatembea wakati huo pale makaburini la Lang'ata, nikatembea pale makaburi ya Nakuru.
Eh.
Kwa bahati mzuri nikaona Wakenya wanakosea.
Mm. Eh.
Mtu ameaga dunia, anazikwa na jeneza ya milioni 2, milioni 3, 300,000, 400,000.
Correct. Eh. Imagine.
Sasa mimi nikaamua kupata 100,000 ni kazi ngumu, na watu wanazika milioni 2.
Eh. Mhm. Yes.
Sasa mimi nikaamua badala ya kuwasumbuaga watu wakiwa hai, wacha mimi niwapeage nafasi mpaka wakati watakapoaga dunia.
Eh. Eh.
Sasa ndio mimi nikaanzisha mradi biashara ambao ndio hiyo ya kuwazikua waliofa.
Okay. Na hii biashara yako wakati ulikuwa unaianza ndio ujue huyu mtu atazikwa kwa jeneza mzuri, ulikuwa unaenda kwa hizo meeting zao ama ulikuwa unafanya aje ndio ukuje kujua?
Kitu ya kwanza nilikuwa nanunua gazeti mapema na asubuhi na kusoma hapa obituary page.
Haleluya.
Oh, hapo nyuma, hapo mwisho
Eh, hapo kwa obituary.
Hapa
hapo.
Hapa.
hapa
Hapo ndio ulikuwa unapata sasa, hapo ndio unapata hints.
Eh, ndio hiyo.
sasa hapa naangalia vile kazi
Kwa hivyo unaangalia zile oh.
Unaona vile yuko na relatives US.
imepangwa. Amerika
Eh.
Mm.
kama huwa nakutana pale Grand Regency Hotel, picha yake imewekwa gazeti mzima, yeye amejaa kwa
Eh.
Eh.
peji.
Kwa hivyo unajua ametumia hela.
Au unajua hao ni watu wakubwa hao.
Najua hii ni kazi.
Eh.
Sasa jioni naenda kwa hiyo maombolezi mahali unakutana,
Eh.
Au unakaa hapo pia wewe.
pia nami ni mmoja maombolezaji.
Eh, wakitoa mchango pia unarusha.
Na unajua kwa maombolezi nchini hakuna mtu anaweza kukuuliza ehe, na
Kwanza mimi
Mm.
wewe ni nani?
Mm.
Kwa party watakuuliza,
na unajua
Aha.
lakini maombolezi.
Maombolezi hakuna.
Mm-mm.
kwanza mimi ndio natoa pesa mingi,
Eh.
Eh.
kwa sababu wakisema mtu atazikwa na jeneza imezidi 100,000 kwenda mbele,
Mm.
Eh.
nilikuwa nachangia natoa ngiri 10.
Hala.
Biblia inasema panda mahali utavuna.
Kwa sababu unajua utaivuna.
Nitavuna siku hiyo. Kwa hivyo niachia 10,000.
Eh. Yes.
Najua wakati ambao ni wa nini wa mazishi nitavuna wakati ule.
Yes.
Sasa nilikuwa nawachia kwa maombolezi, lazima niwachie 10,000.
Na unaenda mpaka kwa mazishi yenyewe.
Kwa hiyo hiyo ndio saa sikosi. Kwa sababu naye wale matajiri wengi ambaye wako na pesa wanakausha mili.
Eh. Mm. Yes.
Wakishakausha mili na kuwa mili ni sanamu.
Kweli.
Sasa unapata mtu amewekwa suti ya ngiri 20, kiatu ya ngiri 8, saa ya dhahabu, jeneza 1.4.
Eh. Manzi. Vitu hata hakuwa anavaa akiwa hai. Mm.
Alafu akienda kuzika hawaweki mchanga.
Ehe.
Wachimba kaburi wakoroga kutoka chini kozi 7.
Wanajenga kutoka chini. Mm.
Yes.
Sasa wakiweka mwili pale ndani, mwili unahifadhiwa pale milele kama vile wamehifadhi Kenyatta na wengine akina Jaramogi.
Ndio. Eh.
Sasa siku ya mazishi ndio nilikuwa na kazi ngumu.
Mhm.
Juu lazima uandamane na hii familia kutoka chumba cha maiti moja kwa moja mpaka mahali watakapolaza ule mwili.
Ehe. Yes.
Sasa mimi niko nao hapa kwa hapa.
Eh.
Bwana alia, hata mimi ndio nalia zaidi ya
We ni msanii.
Lakini sasa hapo ilikuwa inamaanisha kwamba mlikuwa tu unavunja makaburi ambayo watu wamezikwa Lang'ata, lakini si mtu amezikwa Murang'a kule kwa shamba lake ama wapi.
Labda usaro.
kila sehemu, lakini wale kuna kabila tulikuwa tufuati, Wajaluo, Waluhya, Wakisii, hapana.
Eh, hao mnaogopa hao.
Ah, sisi tunaroga nyinyi kabisa.
Hao hapana.
Eh.
Eh,
Mimi natafuta majeneza zile zinazikwa huku sehemu za Central,
za Wakikuyu,
Eh.
Meru, sehemu
Meru eh.
Wakamba.
Eh.
lakini pia kwamba si sehemu zote, kuna sehemu ambazo ni hatari.
Mm.
Eh.
Eh,
Kuna maajabu nilipatana naye katika hiyo ziara.
eh.
Hiyo yote utatuambia.
Sasa tukianza, labda unaweza kutuambia siku ya kwanza kwenda kuvunja kaburi limejengwa Lang'ata, ulifukuaje hapo? Kuogopa usiku labda, unaweza kuwa na ghost ziko pale nini?
Nilikuwa na uvumilivu tosha
Mm.
Mhm.
kwa sababu kwanza mimi nilikuwa nimeshikwa nikiwa kijana mdogo, nikafungwa gerezani pale Kakamega, Bosto Institute Shikusa,
Mhm.
Eh,
iko Lubao, nilikuwa
Okay.
Shikusa, ile ya watoto ile.
Shikusa pale Lubao.
Eh.
Sasa mimi nilipo graduate pale Lubao, nikakosa kazi baada ya kwa graduate in prison.
Yes.
Sasa mimi nikaonelea sasa badala ya mimi nisumbue ya watu, mimi nikatafuta timu yangu, nikatafuta watu 8, nikawafundisha kazi.
Uh-huh. Okay.
Sasa nikawa mvumilivu ya kwamba ile shida nimepitia katika life, sasa ingenibidi mimi nifanye kazi kwa uvumilivu.
Lakini hebu wacha nikuulize, kwa sababu kama pale Lang'ata Cemetery kuna watu ambao wako hapo ambao wanafanya kazi pale, kuna macaretaker pale, kuna nafikiri na assume ya kwamba kuna walinzi pale ndani. Wewe ulikuwa unaenda aje? Kwa sababu hii kazi of course mlikuwa mnaifanya usiku.
Kwa sasa ndio maybe makaburi yanaweza kuwa na ulinzi, sijui kama yanaweza kuwa na ulinzi, lakini leo ulinzi iko saizi kwa makaburi, unapata watu wengi wa familia baada ya kusikia story ya John Kibera ni mzikuaji ya watu, siku hizi wanaenda wanakorogea, hawaendanga na kokoto, wanaenda kukoroga.
Mm. Eh. Yes. O, wakati huo haiko inakorogwa hiyo hiyo siku.
Lakini ota ilikuwa ikorogeagwi, hata mtu akizika hakuna mtu atajua atakuja kuiba mfu.
So walikuwa wanaweka tu mchanga.
Wataweki mchanga, wanaweka slabu.
Mm.
Kaburi
Oh, ile slab.
Oh, slab.
inawekwa slabu.
Sasa ile slab unatoa?
Sasa wewe ukija Ukija tu ni kubeba tu slab basi.
Kutoa ile slab na kuweka kando,
Eh.
Mhm.
jamaa mtolee kwanza ndani, pia umwangalie ako na nini.
Mhm.
Ama matajiri wakosea, mtu amekufa, suti ya ngiri 20, saa ya
Eh. Eh.
Kabisa.
ngiri 8. Sasa mimi nilikuwa siwachi kitu.
So unawacha wafu akiwa dukteringenye uchi wa kinyama.
Biblia inasema ya kwamba binadamu alikuja ulimwenguni bila kitu
Eh.
Bila kitu hata.
Mm.
na atarudi katika mavumbi bila kitu.
Amen.
Sasa wewe ulikuwa unatimiza maandiko.
Ni kweli ni maandiko ya Bwana.
Na kuna siku labda mliwahi kwenda pale Lang'ata kwa kufukua mtu, kumtoa mwibe majeneza, na labda mkasikia labda purukushani tu, mkashtuka, mkafikiri labda ni kuna watu walishafufuka wanatembeaga pale, ama kamti kanaanguka, ama matunda inaanguka, unafikiri labda ni mtu anatembea.
Hapana, kisa ya maajabu ni kisa kimoja kilifanyika pale Githunguri,
Ndio.
Eh.
ambao tulienda kutoa mwili wa mtu pale.
Mm.
Lakini sasa wale kukaa na furugushani ya kwamba katika ile harakati kukaa sijui ni uoga ama sisi tulipata uoga ama ni upepo ulikuja
Ndio.
Mm.
tukastuka. Katika ile kustuka tukawacha ile jeneza.
Mkakimbia.
Tukakimbia. Siku ile nyingine nikapata ikitangazwa katika vyombo vya habari kuna mwili ulipatikana umetolewa, lakini hawakupata wenye walifanya kisa kile.
Mm.
Sasa wakaanza kusema mambo ni majini, mambo ni
Yes.
Eh.
mapepo, lakini ilikuwa ni kazi.
Ah, lakini ilikuwa ni nyinyi.
Ilikuwa ni sisi.
Alright, shikilia hapo hapo, tutaweza kuendelea.
Wow. Wow.
John Kibera huyo alikuwa anavunja makaburi, anavunja makaburi, anaiba majeneza, anaiba suti za wafu, na anasema ya kwamba alikuwa anaangalia maandiko yanasema, ulikuja uchi, utarudi uchi.
Utarudi uchi.
Wewe ulitoka mavumbini, utarudi mavumbini.
Eh.
Tuweze kutulia ndani ya Milele FM, Home of African Hits. Kumbuka msikilizaji.